Siwezagi.
Fikirini Bakari, mambo vipi?
Yes. Fresh kabisa.
Kama kawa, mlinda mlango wa mwaka wa mbele.
Kama kawa.
Wewe ni mlinda mlango ambaye umedumu kwenye kiwango chako muda mrefu. Tangia mimi binafsi nimeanza kukufuatilia ukiwa EF. Ulikuwa wakati bora sana. Pengine ni kipi unakikumbuka zaidi kwenye historia yako ya mpira? Yaani kuna moment ambayo ishawahi kukuumiza ukasema haya makosa sitarudia.
Na makosa ambayo unafanya kipa huwezi kuyasahau mapema. Unajua kuna mechi nakumbuka katika makosa ambayo nilishawahi kufanya, kuna mechi na Young Africans Mkapa pale. Ya, nilifanya makosa naita ni ya kitoto, lakini ni ndo mpira unavyokuwa. Ukishakosea ndo umekosea. Na goalkeeper ukikosea wewe hakuna excuse, ni goli tu. Yaani goalkeeper ukikosea hakuna excuse, ni goli tu. Labda striker awe mwenyewe awe hayupo makini, lakini ni makosa ambayo kiukweli nayajutia sana.
Wewe ndani ya tangu umeanza ndani ya kikosi cha TRA, mchezaji yupi ambaye ni mwanao sana?
TRA kuna bwana mmoja anaitwa Emmanuel Mwanengo.
Emmanuel Mwanengo. Yupi mwana ambaye huwezi kumwambia siri zako?
Ambaye siwezi kumwambia siri zangu.
Au mchongo wako wote huwezi kumwambia?
Kwa nini siri zangu nizitoe?
Sasa si unajua ile kuna yule mwana yani mnashare, yani ukipata mchongo wote unamwambia kwa mwanangu kuna issue hapa. Alafu kuna yule mwana yani mimi siwezi nikamwambia issue yoyote.
Da. Mimi naona sijafikia huko kumwamini mtu kiasi cha kumwambia siri zangu.
Yani michongo basi tuseme michongo.
Michongo tu. Michongo sometimes tunaambianaga, sometimes hatuambiani. Inategemea na mchongo wenyewe.
Kati ya wanao wote wa hapa TRA, ni mwanao yupi mwongo mwongo? Yaani nikikwambia maneno 10 amini mawili 8 acha.
Mwongo mwongo. Kuna mtu bwana anaitwa Abdulaziz Makame.
Abdul Aziz Makame.
Mwongo mwongo fulani hivi.
Yupi jamaa amenyoka yani yeye muda wote uko serious na maisha.
Muda wote yupo serious na maisha.
Yani amenyoka, yani sio mtu wa utani,
Kwa wanangu mimi hamna alikuwa serious na maisha.
sio mtu wa kujichanganya sana.
Wote vichaa. Kwa wanangu mimi hamna alikuwa serious na maisha. Wote vichaa vichaa. Kina Ima.
Kati ya wanao wote yupi mtu wa Mungu sana, yani muda wote kama sio kuswali ni kusali.
Ramadhan Chobwedo.
Ramadhan.
Mpaka mazoezini anakuja na tasbihi. Yaani anamuomba Mungu msamaha mpaka mazoezini. Mtu wa Mungu.
Haya, wewe ukiwa mageto, kununua chakula au kupika?
Kupika
Ugali au wali?
ugali.
Kwa nini ugali?
Ugali si ndio chakula chetu cha taifa, afu napenda ugali, dagaa mchele fulani hivi, kachumbari kwa mbali. Muhimu.
Pengine sasa kwenye michezo minne ya Tabora United mpaka kesho ni mchezo wa 5 wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania bara. Wewe binafsi kama mlinda mlango, yapi malengo yako kuelekea msimu huu?
Sisi kwanza nataka kuwaambia mashabiki wawaamini wachezaji wao, watuamini, waweke imani kwetu, kwa sababu walimu wanafanya kila kitu kutugea sisi. Kwa hiyo waweke imani. Mpaka sasa hivi hatuja lose mechi. Na waendelee kutupa imani hiyo, inshallah tutaendelea kuwafurahisha kama tulivyowafurahisha mechi iliyopita, na kesho Mungu akituamsha salama tukafata yale ambayo mwalimu ameyataka, basi tutaibuka na ushindi.
Fikirini Bakari ni shabiki wa timu gani nje ya mipaka ya Tanzania?
Da, timu yangu bwana mimi ni ngumu, Manchester.
United. Nilikuwa naongea na mmoja pale kaniambiaje na yeye anashabikia Manchester.
Washabiki wa Manchester hatujifichi, tunaumia lakini hatujifichi.
Hii timu mnaipendea nini?
Ni mapenzi tu ya mtu.
Wajue na miaka 11 haijabeba EPL.
Kuna wengine walikuwa walifikisha miaka 20 hawajabeba. Liverpool alifikisha miaka 20, 21 hajabeba, akaja akabeba. Na sisi pia tutabeba.
Kuna timu kama Liverpool, kuna timu kama Arsenal.
Wao ndo wanatangulizwaga tu na baskeli za miti, watu wakija wanawapita wanachukua ubingwa. Yaani wao sio hesabie kwenye ubingwa wao.
Kwa kumalizia, pengine unawaambia nini mashabiki zako binafsi, kama mimi ni shabiki yako Fikirini Bakari, na mashabiki wa TRA United?
Mimi kwa kuambia mashabiki zangu nawapenda sana. Nawapenda, na pale ambapo nitakosea basi naombeni mnisamee pale ambapo nimekosea, na naamini kama utapata wasaa wa kunirekebisha shabiki yangu nirekebishe. Yeah, nirekebishe, nifate DM nirekebishe. Ukinirekebisha mbele za watu utakuwa unanitukana, unaniadhiri. Nifate DM nirekebishe, nitakuelewa. Kwa sababu sisi ni binadamu, hakuna ambaye hakosei. Yeah, kwa pale ambapo itatokea nimekosea, naweza kama mimi nikajiona mimi niko sahihi, kumbe ndo nimekosea. Yeah, nifate nirekebishe.
Kwa timu zetu za hapa nyumbani Tanzania, unajua wanasemaga kwamba kuna ndoto ya mchezaji. Kuna wengine wakionekana mitaa ya Jangwani pale au kule mitaa ya Kariakoo, ya Msimbazi, mitaa ya Ukamikate kule Chamazi. Wapi ungependa kwa siku za usoni?
Mimi naamini kazi yangu ndo itanifanya nifike pale ambapo Mungu amenipangia kufika. Unajua hapa nilipo ndio Mungu amepanga niwe hapa. Kwa hiyo kama nitaonekana naweza kufika maeneo yoyote ambayo yapo juu kuliko hapa, basi mimi nitashukuru Mungu. Lakini kwa hapa nilipo alhamdulillah, nashukuru kwa kuwa hapa na nafurahia pia maisha ya hapa, kwa sababu nafurahia sana maisha ya hapa. Ila kama itatokea bahati ya kuongeza juu zaidi, sio chini, juu ya hapa, basi nitashukuru zaidi.
Yupi ni mchezaji mshikaji wako alafu amchezi timu moja?
Mshikaji wangu hapa tucheze timu moja,
Kishaga labda kukutana huko nje ya nje ya muda, kwa mfano mliwahi kucheza timu moja, sasa hivi hamchezi timu moja, lakini bado mwanao
Isangoa.
Sangwa, mliwahi kucheza pamoja?
Tusha kucheza pamoja EF.
Kipindi cha
Wow. Sana.
Ukizungumza EF sasa hivi ni timu ambayo haipo, lakini kipi kilikuwa kinakufurahisha sana EF?
EF bwana, timu zote watu wanaishi kwa upendo, lakini EF ilikuwa mara 10 yake. Umeona anza tabu. Si nimekwambia mwanangu hawezi kuwa serious kwenye maisha. Umeona? Umeona? Nimekwambia hawezi kuwa serious. Kwa hiyo bwana, timu zote zinaishi nilizopita. Tunaishi kwenye upendo, lakini EF nahisi ilizidi. Unajua upendo ulizidi kiasi kwamba siwezi kuuelezea, lakini upendo ulikuwa umezidi.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Baki hapa.